Urusi haitochunguza ajali ya ndege iliyomuua Prigozhin. Urusi imeifahamisha mamlaka ya usafiri wa anga ya Brazil kuwa haitoanzisha uchunguzi juu ya ajali ya ndege iliyomuua mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin chini ya sheria za kimataifa kwa sasa. Mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin, manaibu wake wawili na walinzi wake wanne walikuwa miongoni mwa abiria 10 waliokufa baada ya ndege iliyotengenezwa Brazil aina ya Embraer kuanguka kaskazini mwa mji mkuu wa Moscow wiki iliyopita. Kituo cha utafiti na usalama wa anga cha Brazil CENIPA, kwa maslahi ya kuboresha usafiri wa anga, kimeeleza utayari wao wa kujiunga na uchunguzi unaoongozwa na Urusi juu ya hali hiyo iwapo wangealikwa na Urusi, na pia uchunguzi huo kufanyika chini ya sheria za kimataifa. Mkuu huyo wa kundi la mamluki la Wagner amekufa miezi miwili tu baada ya kufanya uasi uliodumu kwa muda mfupi dhidi ya jeshi la Urusi na kutishia utawala wa Vladimir Putin tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 1999. Kremlin imekanusha kuhusika na ajali hiyo iliyomuua Prigozhin. Mamlaka ya anga ya Urusi haikulazimika kuridhia pendekezo la CENIPA, japo baadhi ya wachunguzi wa zamani wanasema Urusi inafaa kukubali kushirikiana na Brazil. Marekani na baadhi ya mataifa ya Magharibi yanashuku kwamba ikulu ya Kremlin imehusika moja kwa moja na ajali hiyo iliyotokea Agosti 23 iliyohusisha ndege aina ya Embraer Legacy 600 ambayo kwa kawaida ina rekodi nzuri ya usalama. Kremlin hata hivyo imekanusha kuhusika kwa njia yoyote ile na ajali hiyo. Prigozhin alikuwa mkosoaji mkubwa wa Moscow, hasa juu ya uvamizi wake nchini Ukraine, lakini alisema yeye bado anapenda taifa lake. Wapiganaji wake wanapambana katika vita hivyo kwa niaba ya Urusi. Kulingana na shirika la usafiri wa anga la Umoja Mataifa lenye makao yake makuu mjini Montreal, ndege iliyombeba Prigozhin ilikuwa inatokea Moscow kuelekea St Petersburg, na kwa mujibu wa kanuni za usafiri inachukuliwa kama usafiri wa ndani, kwa hivyo hakuna ulazima wa kutumika sheria za kimataifa kuchunguza chanzo cha ajali hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nilikujuza taarifa juu ya misaada ambayo imeendelea kutangazwa na nchi za Magharibi. Sasa nikwambie, ubalozi wa Urusi mjini Washington Jumatano umeelezea uamuzi wa Marekani wa kutuma kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine kama kimo cha juu cha unafiki. Ubalozi unasema kwenye taarifa yao iliyowekwa kwenye chaneli yao rasmi ya Telegraph kwamba uwasilishaji uliotajwa kwa serikali iliyofilisika ya Zelensky ya HIMARS na makombora ya mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na risasi zingine zenye thamani ya robo ya dola bilioni ni kiwango cha juu cha unafiki, hasa zaidi wakati maafisa wanahusisha msaada wa kijeshi na wasiwasi kwa watu wa Ukraine. Kwa kweli Washington haitaacha dhana ya kupigana na Urusi kwa Ukraine ya mwisho, ubalozi huo ulisema. Haiwezekani kuhusisha uamuzi wa leo wa viongozi na kauli za hivi karibuni za mmoja wa wagombea urais wa zamani wa Marekani Mitt Romney. Aliwaacha wote wawili, yeye na mwewe wa ndani, bila mawazo ya pili. Alisema kwa uwazi kwamba United mataifa yanapungua na kuharibu jeshi la Urusi kwa kiwango kidogo sana cha pesa. Hatupotezi maisha nchini Ukraine, ubalozi huo uliongeza. Kulingana na mwanadiplomasia wa Urusi, maneno ya Romney yanathibitisha kwamba maisha ya raia wa nchi zingine haijalishi sana kwa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitangaza msaada mpya wa dola milioni 250 kwa Ukraine siku ya Jumanne. Kulingana na tangazo hilo, kifurushi hicho kinajumuisha makombora ya AIM-9M kwa ulinzi wa anga, zana za mifumo ya roketi ya artillery ya juu yani HIMARS, risasi za 155 mm na 105 na vifaa vya kusafisha migodi pamoja na swala nyingine pamoja na mifumo mingine ya kuzuia silaha na roketi. Kwingineko, uwanja wa ndege katika mji wa kaskazini magharibi mwa Urusi wa Pskov karibu na mpaka wa Estonia umeshambuliwa na ndege zisizo na rubani. Gavana mkoa wa Pskov Mikhail Vedernikov amesema Jumatano. Anasema vikosi vya Wizara ya Ulinzi vinazuia shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye uwanja wa ndege wa Pskov. Gavana huyo aliandika kwenye Telegram. Aliongeza kuwa taarifa za kina zaidi zitafuata baada ya mkutano wa kukabiliana na mzozo ambao atauongoza yeye binafsi. Anasema nilifika kwenye eneo hilo mwanzoni mwa tukio. Kulingana na taarifa za awali, hakujawa na majeruhi. Upeo wa uharibifu sasa unatathminiwa. Kwingineko, madai kwamba Ukraine ina uwezo wa kuishinda Urusi sio tu kutoelewana, ni uongo. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kwenye mahojiano na mwandishi wa habari wa Marekani Tucker Carlson. Anasema ni uongo, sio tu kutokuelewana, ni uongo, haiwezekani. Kila mtu ambaye yupo kwenye siasa anaelewa mantiki, takwimu, data, alisema alipoulizwa ikiwa Ukraine inashinda Urusi kama vyombo vya habari vya Amerika vinavyodai.
Kile ambacho hatimaye kitahesabiwa ni buti chini, na Urusi ina nguvu zaidi, nyingi zaidi, kiongozi wa Hungary aliendelea. Orban aliendelea kusema kwamba kwa maoni yake mkakati wa nchi za magharibi katika mzozo huo haukupangwa vizuri. Kwa maoni yake Urusi imeendeleza uelewa tofauti wa siasa katika historia yake, na kwa hiyo matarajio ya magharibi kwa mabadiliko ya serikali nchini Urusi hayana msingi kabisa. Alisema Urusi daima wameweka kipaumbele masuala mazima ya usalama na mbinu za kijiografia. Ni halali kuwa hivyo kwa sababu ni historia yao, aliongeza, lakini tunapaswa kuelewa kwamba hatuwezi kuwashinda, haiwezekani. Wao Warusi hawatakata tamaa kamwe, wataiweka pamoja nchi na watailinda, Orban alisema. Kwingineko ni kwamba inaelezwa itakuwa hatari sana kutumia ndege za kivita za F-16 zinazotengenezwa Marekani kwenye mstari wa mbele nchini Ukraine kwa sababu ya ufanisi wa juu wa mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi, mtaalamu wa kijeshi wa Marekani anasema. Nikimnukuu anasema wazo la ndege za F-16 kuruka mstari wa mbele na kuvunja mkwamo haliwezekani, ni hatari sana. Mark, mshauri mkuu wa mpango wa kimataifa wa usalama kwenye kituo chenye makao yake mjini Washington cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa, anasema ulinzi wa anga wa Urusi ni mbaya sana. Kwa kuongeza, anasema kuna makumi ya maelfu ya sehemu kwenye F-16 ambazo zinahitaji kuwasilishwa ili kuhakikisha matengenezo sahihi ya ndege, na bomba hilo lazima liende Ukraine. Kwa maneno yake, F-16 zinahitaji matengenezo ya saa 16 kwa saa moja ya ndege. Kando na hilo, gharama ya saa moja ya ndege ni karibu dola 27,000. Mnamo Agosti 20, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema amefikia makubaliano ya mafanikio na Uholanzi juu ya uwasilishaji wa ndege 42 za kivita za F-16. Denmark pia ilikubali kuhamisha ndege 19 za kivita za F-16 hadi Ukraine. Sita kati ya hizo zitawasili kabla ya mwaka mpya. Jeshi la wanahewa la Denmark lina takriban ndege 30 za kivita ambazo zitakatishwa kazi nchi itakapobadili kutumia ndege za kisasa zaidi za F-35. Uholanzi lina ndege 42 kati ya hizo. Kwingineko, kamanda wa vikosi vya anga vya Marekani barani Ulaya na Afrika Jenerali James Hecker yeye anasema mapema kwenye mkutano na kundi la waangalizi wa kijeshi kwenye makao yake mjini Washington kwamba inaweza kuchukua hadi miaka 5 kutayarisha kikosi cha F-16 cha Ukraine kwa ajili ya kushiriki kwenye vita na shughuli za kupambana. Wakati huo huo, kulingana na yeye, uhamishaji wa ndege na nchi za magharibi hautabadilisha kabisa mkondo wa uhasama kwa niaba ya Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alionya kwamba Urusi itatambua uhamisho wa ndege za kivita hadi Ukraine, ambayo mojawapo ya marekebisho yake yanaweza kubeba silaha za nyuklia kama tishio kutoka magharibi katika nyanja ya nyuklia. Kwingineko, serikali ya Kiev imejaribu kufanya shambulio lingine la ndege isiyo na rubani dhidi ya Urusi, lakini ndege hiyo isiyo na rubani ilinaswa juu ya mkoa wa Moscow, wizara ya ulinzi ya Urusi imewaambia waandishi wa habari Jumatano. Nikupeleke kwa waziri wa Ufaransa wa Ulaya na mambo ya nje Catherine Colonna amewaambia waandishi wa habari kwenye mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na mwenzake wa Ukraine mjini Paris kwamba itakuwa mapema mno kujadili eneo la mkutano wa kilele wa kile kinachoitwa fomula ya amani ya serikali ya Kiev. Alipoulizwa kama nchi yake iko tayari kuandaa hafla hiyo, alisema bado ni mapema sana kulizungumzia, tunalifanyia kazi hilo, kwa kuongeza nchi zaidi kwenye orodha ya wale wanaoshiriki katika majadiliano na Ukraine kuhusu vigezo vya amani endelevu. Idadi ya nchi hizi inaongezeka. Colonna aliendelea kusema kuwa suala la iwapo nchi yake itatoa dhamana ya usalama kwa Ukraine bado linajadiliwa. Sijui kama tutakuwa wa kwanza kufanya hivi, sitaki kukushtua, lakini sijali, sio mbio, tutazingatia kiini cha jambo hili. Mikataba inabuniwa kwa mujibu wa maendeleo yaliyopatikana wakati wa mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Ufaransa alikariri kuwa wakati wa mkutano wa G7 huko Hiroshima, washiriki wake walionyesha utayari wao wa kujadili kanuni za usalama na Ukraine. Takriban nchi 20 zilionyesha ridhaa yao na kanuni hizi ambazo zinaonyesha mshikamano katika muktadha wa ahadi zetu za pamoja kuhusu Ukraine, alisema. Zelensky kwanza aliweka mbele mpango wake wa amani katika anwani ya kiungo cha video kwenye mkutano wa G20 Novemba mwaka jana. Tangu wakati huo, Kiev imekuwa ikikuza mpango huo, ikikataa kujadili chaguzi za makazi zilizowasilishwa na wahusika wengine na kukataa matoleo ya upatanishi. Hasa hili lilikuwa lengo la mashauriano ya Juni 24 katika mji mkuu wa Denmark wa Copenhagen na mkutano wa Agosti 5 hadi 6 huko Jeddah, Saudi Arabia. Urusi haikualikwa kwenye mojawapo ya hafla hizo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alibainisha hapo awali kwamba kile kinachoitwa mpango wa amani wa Zelensky kwa hakika ulikuwa mwongozo mwingine ulioundwa na Marekani kuhusu jinsi ya kuchochea mzozo barani Ulaya. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov Kwa upande wake alisisitiza kuwa Zelensky alikuwa akitoa taarifa kuhusu suluhisho la amani bila kuzingatia hali halisi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.